On behalf of the leadership of this church, I want to welcome you all in today's service.
Kanisa, kwa niaba ya viongozi wote wa hili kanisa, ningependa kuwakaribisheni kwa ibada ya leo,
And since you have shared my time with other ministers,
kwa sababu muda wangu na tumeweza kugawana muda wangu na huduma wengine,
I'm going to just take a few minutes with us,
ninaweza kuchukua dakika chache sana na nyinyi
share the word that I feel like the Lord wants us to hear today.
tuweze kushiriki neno ambalo nahisi Mungu anataka tusikie leo hii.
I believe that most of us here, we have repented of our sins. We've been baptized in Jesus' name, and now we are going to heaven.
Naamini ya kwamba wengi wetu hapa tumepokea Roho Mtakatifu, tuko katika safari ya kwenda mbinguni.
And if there is a visitor who visited with us and they have not been baptized in Jesus' name like us, we invite them to just talk to us, talk to one of our pastoral staff,
Kama kuna mgeni wowote ambaye ametutembelea na hajabatizwa na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, tungependa kumuuliza aweze kuongea na mmoja wa wachungaji wetu.
and they will help you to know how to get to heaven.
Watakusaidia uweze kujua jinsi ya kuweza kufika mbinguni.
I'm saying this because there is a gentleman who was supposed to meet pastoral staff for Bible study.
Nasema hii sababu kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa anataka kukutana na kikundi cha wachungaji kwa ajili ya mafundisho ya Biblia.
God bless you. I want to share with you a scripture from the book of St. Luke chapter 11.
Asante sana, Mungu awabariki. Ningependa kushiriki nanyi katika kitabu cha Luka 11.
And then with the Luke chapter 11, we are going to read it with some other scriptures.
Tasoma Luka 11 pamoja na vifungu vingine.
And then I'll take just a few minutes, and then we'll pray and go to other activities.
Nitachukua muda mfupi kisha tuombe tuende kwa shughuli zingine.
There is another family I wanted to introduce today, but since we don't have time, we will introduce them next week. This is George's family. They have been with us for some time. They asked me to allow them to be coming to this church. They are UPC, but they wanted to be coming to this church. So they sent to me.
Kuna jamii moja ambayo ningependa kuitambulisha kwenyu, lakini nitafanya hivyo wakati mwingine. Ni jamii ya ndugu George, ni watu wa UPC, lakini wameniuliza kwamba watakuwa wakihudhuria kanisa ibada zetu hapa.
And next week, God willing, we will introduce them to you.
Jumapili ijayo Mungu akipenda tutawatambulisha kwenyu.
Luke chapter 11 and verse 1.
Luka 11 kuanzia pale kwa mwanzo.
And it came to pass that as he was praying in a certain place, when he ceased, one of his disciples said unto him, Lord, teach us to pray, as John also taught his disciples.
Yasema hivi Luka 11 kuanzia mstari wa kwanza: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Shall we pray? Mzee Obara, please pray for us.
Tuombe. Mzee Obara, tuombe.
Baba, katika jina la Yesu nashukuru kwa wakati huu Bwana. Nakabidhi mtumishi wako Bwana. Hebu Bwana mtumie jinsi kama chombo chako, na katika jina la Yesu naomba.
Amen.
Amen.
Amen. God bless you.
Amina.
You may be seated.
Mungu abariki, mnaweza kuketi.
Thank God because he found us,
Nashukuru Mungu sana kwa sababu alitupata sisi
and he also found us worthy of inheriting the kingdom of God.
na alitupata kiwango cha kwamba tunastahili kurithi ufalme wa mbinguni.
There are so many millions in this country,
Kuna mamilioni mingi sana ya watu katika nchi hii,
and some of them, they are still living in their sins,
na wengi wao bado wanaishi katika dhambi zao.
and some of them are believing things that are not true.
Wengi wao wanaamini mambo ambayo si ya kweli.
But I thank God we know the truth.
Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu tunajua ukweli.
I thank God we know there is one God,
Nashukuru Mungu sana sababu tunajua kwamba kunaye Mungu mmoja na jina lake ni Yesu.
and his name is Jesus. I'm glad that he has given us permission to talk to him.
Nashukuru sana kwa sababu ametupa ruhusa kuzungumza naye.
In this country of ours, we have our president, and just a few people will be able to talk to him.
Katika nchi yetu hii tunaye rais mtawala, lakini ni watu wachache tu ambao wanaweza kumfikia na kuzungumza naye.
But Jesus Christ, our Lord and God, has allowed us all to talk to him.
Lakini Yesu Kristo Mungu wetu na Bwana ameturuhusu sisi sote tuzungumze naye.
You don't need an appointment to talk to him.
Hatuhitaji mipangilio ili tuzungumze naye.
But to other leaders, you have to book for an appointment for a long time to be able to talk to them.
Kwa viongozi wengine lazima utafute nafasi, utume maombi ili uweze kupewa nafasi ya kuweza kuwafikia na kuwazungumzia.
One time I was reading history of Winston Churchill.
Siku moja nilikuwa nasoma hadithi ya Winston Churchill.
And some people said, because he was very wise man, many of the universities, they invited him to come to say something during their graduation.
Sababu watu wengi walisema kwamba sababu alikuwa ni mtu mwenye busara, basi vyuo vikuu vingi vilikuwa vinamwalika ili aje aweze kusema kitu wakati walipokuwa wanafunzi.
But amazing thing is that they have to take like 4 years online to be able to bring him to their graduation.
Cha kushangaza ni kwamba walikuwa wanachukua kipindi cha miaka 4 wakifanya mipangilio ili waweze kumleta katika ratiba yao aweze kuja na kusema kitu.
We have a God who is ready to hear us every time, wherever we are, he is ready to hear that.
Tunaye Mungu ambaye ako tayari kutusikiliza popote tulipo, ako tayari kutusikiliza sisi.
So the Bible tells us in Luke chapter 11 that when he was praying, one of his disciples requested him to teach them how to pray.
Biblia inatuambia kwamba katika Luka 11 wakati alipokuwa anawafundisha, alikuwa anaomba, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe jinsi ya kuomba.
These are the people who lived with him, they walked with him, they heard him every time, and now at this particular time, they are asking him to teach them how to pray.
Hawa ni watu ambao walikuwa wanaishi naye, walikuwa naye wakati mwingi, na sasa wakati huu wanamuuliza Yesu awafundishe namna ya kuomba.
They didn't ask him to teach them how to preach.
Hawakumuuliza awafundishe namna ya kuhubiri.
They didn't ask him, teach us how to teach.
Hawakumuuliza tufundishe namna ya kufundisha.
There are so many other things they would have asked.
Kuna mambo mengine mengi ambayo angeuliza,
But they asked, teach us how to pray.
lakini waliuliza tufundishe namna ya kuomba,
Because prayer is very, very important.
sababu maombi ni muhimu sana.
You know, after now we have established relationship with God
Unajua, sasa baada ya kuthibitisha uhusiano naye Mungu kupitia mpango wa wokovu,
through the plan of salvation, what is left is our communication with him.
kinachobakia ni mawasiliano yetu na yeye.
So we have to do this every day.
Tunastahili basi tufanye hii kila siku.
I was baptized once, but I pray every time because that's the only thing that is left between me and my God.
Nilibatizwa mara moja, lakini naomba kila wakati, sababu hicho ndicho kitu cha pekee kimebakia kati yangu mimi na Mungu wangu.
Prayer is what connects us with God.
Maombi ndiyo yanayotuunganisha naye Mungu,
It is what empowers us.
ndiyo inatutia nguvu.
Many times when I feel like I am down,
Wakati mwingi ninapohisi niko chini,
when I take time and pray, I leave that place being powerful and strong.
wakati nachukua muda na niombe, natoka mahali pale nikiwa mwenye nguvu na shujaa, sababu ni kupitia maombi tunaweza kujiweka vyema.
Because it is through prayer that we can energize ourselves. So now they ask, teach us how to pray.
Sasa basi waliuliza tufundishe namna ya kuomba.
I want to talk just a few minutes in the book of Mark chapter 11:24.
Ningependa tuzungumze, tuongee kwa muda mchache katika Marko 24.
This is when also Jesus was talking to his people.
Hii ni wakati Yesu alikuwa anazungumza na watu wake.
And he was encouraging them to believe that when they pray, it is done.
Alikuwa anawahimiza ya kwamba wanapoomba imekwisha tendeka.
And the reason I'm bringing this, it is what happened in the book of Acts chapter 12.
Sababu ya mimi kuleta hii ni kile kilichotendeka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza.
Acts chapter 12 and verse 1. Quickly, let's go there.
Kwa upesi twende pale.
Acts chapter 12 and verse 1 through 4. The Bible tells us that now about that time, Herod the king stretched forth his hands to vex certain of the church. And he killed James, the brother of John, with a sword. And because he saw it pleasing the Jews, he proceeded further to take Peter also. Then were the days of unleavened bread. Verse 4 says, and when he had apprehended him, he put him in prison and delivered him to four quaterons of soldiers to keep him, intending after Easter to bring him forth to the people.
Yasema hivi: panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petero. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Okay, to cut long story short,
Kufupisha hadithi ndefu iwe fupi,
you know what happened.
mnajua kilichotokea.
Because he had killed James and people were happy.
Sababu walikuwa wamemuua Yakobo na watu walikuwa na furaha.
The Pharisees and the priests, they were happy, and chief priests were happy because of that.
Mafarisayo na makuhani walikuwa wamefurahia kwa ajili ya hiyo.
So he wanted to make them more happier by killing Peter.
Alitaka kuwafurahisha zaidi kwa kumuua Petero.
So when they arrested them, then the day could not allow them because of Passover.
Basi walipokuwa wamewakamata hawangeruhusiwa kwa sababu ya Pasaka.
So they wanted to wait until the time is ready.
Walingojea mpaka wakati uwe mzuri.
And verse 12 tells us that, and when he had considered the thing, he came to the house of Mary, the mother of John, whose surname was Mark, where many were gathered together praying. And as Peter knocked at the door of the gate, a damsel came to hearken by the name Rhoda. And when she knew Peter's voice, she opened not the gate for gladness, but ran in and told how Peter is standing before the gate. And they said unto her, Thou art mad. But she constantly affirmed that it was even so. Then said they, It is his angel.
12 yasema hivi: na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Na naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petero anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, ni malaika wake.
Church, I want to remind you the words of Jesus Christ.
Kanisa, ningependa kuwakumbusha maneno yake Yesu Kristo.
Whatsoever thing you are praying for,
Chochote ambacho unaomba,
believe that it is done.
amini ya kwamba imekwisha timia.
You got to believe it.
Unastahili uamini.
That's what God is telling us.
Hiyo ndio Mungu anatuambia.
And the devil will always try to plant doubt in us.
Shetani naye atajaribu kila wakati kupanda shaka ndani yetu,
Because the devil knows very well, if we are going to doubt, we are not going to have what we are praying for.
sababu shetani anajua vyema kama tutakuwa na shaka hatutapata kile ambacho tunaombea.
So Jesus told the church, have faith and believe that whatever you are praying for, believe that it is done.
Yesu aliambia kanisa, kuweni na imani na muamini hiyo, chochote ambacho mnaomba amini ya kwamba imekwisha patikana.
That is what Jesus taught.
Hiyo ndio Yesu alifundisha.
Okay, now Peter is in prison,
Sasa Petero yuko gerezani,
heavily guarded,
amelindwa kabisa,
not like any other prisoner.
sio kama mfungwa mwingine.
And now the church was praying
Sasa kanisa lilikuwa linaomba
the whole night.
usiku wote,
And they were praying and crying,
walikuwa wanaomba wakilia, wakimsihi Mungu afanye kitu,
begging God to do something, begging God to intervene and release Peter.
wakimsihi Mungu aingilie kati na Petero awekwe huru.
And they were crying and they were weeping.
Walikuwa wanalia, walikuwa wanatoa machozi,
They were very, very serious praying.
walikuwa wanamaanisha katika maombi.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody has been killed recently, and another is about to be killed.
Mtu ameuawa, sasa mwingine ako karibu kuuawa.
So I want you to look into what kind of a prayer these people are praying.
Nataka uweze kuangalia ni aina gani ya maombi hawa watu walikuwa wanastahili kuomba,
And as they were praying, because of those prayers, God sent his angel, came into prison and loosed Peter.
na walipokuwa wanaomba, sababu ya yale maombi, Mungu alituma malaika wake wakaja katika gereza na wakamweka Petero huru,
And then they went through several gates.
wakapitia milango namba fulani.
And when the angel departed and left Peter alone,
Wakati malaika alitoweka akamwacha Petero peke yake,
then the Bible tells us Peter thought for a moment.
Biblia inasema kwamba Petero aliwaza kwa muda
And maybe he remembered there's a prayer meeting going on somewhere.
na akakumbuka kwamba kuna mpango wa maombi unaendelea mahali fulani.
So he said, I'm going to go there so that I can let them know that God answered their prayer.
Akasema ninaenda kuenda pale ili waweze kujua kwamba Mungu alijibu maombi yao, na akaenda pale.
So he went there. These people are praying, and God is answering their prayer.
Hawa watu walikuwa wanaomba, Mungu naye anajibu maombi yake, sababu tunaye Mungu mwaminifu, maneno yake ni kweli.
Because we have a faith for God, and his words are true. We don't come to do experience here.
Hatuji kutafuta tafuta hapa, ni halisi.
It is real. When we talk to God, it is real.
Tunapozungumza na Mungu ni hakika, tunapoomba ni hakika,
When we pray, it is real. It is no experiment here.
hakuna kujaribu hapa.
So these people, they were praying.
Hao watu walikuwa wanaomba na wanaomba,
And they were praying because they wanted God to do something.
sababu walitaka Mungu afanye kitu.
Then Peter arrived, knocked the door.
Petero akafika akabisha mlango.
And when he knocked the door, maybe he said, please open for me.
Alipobisha mlango akasema, oh, tafadhali nifungulieni mimi.
And because of that, this damsel, she recognized the voice.
Kwa sababu ya hiyo, huyu msichana alitambua sauti yake
And she was so happy.
na alikuwa mwenye furaha na akaruka juu
And she jumped up. And I said, before I open the door, let me bring the good news to the people here.
akasema, kabla nifungue mlango, wacha nilete habari njema kwa watu hapa ndani.
She came back running and told them, he is at the gate.
Akarudi akilia, akawaambia, ako kwenye lango, maombi yetu yamejibiwa.
Our prayers have been answered. Oh, hallelujah.
Haleluya!
Some people, they rise from their knees and they are wiping tears.
Watu wengine waliinuka kutoka magoti yao wakilia machozi, walikuwa pale muda mrefu,
They have been there for a long time. And they said,
na wakasema,
you are mad.
nyinyi mna wazimu.
Rhoda, you are mad.
Roda, wewe wazimu,
That cannot happen.
hiyo haiwezi kutendeka.
Why did they pray?
Mbona walikuwa wanaomba?
Why did they come? Why did they spend time to pray?
Mbona walichukua wakati kuomba?
If now they are insulting this maid
Sasa wanamdhihaki huyu mjakazi wakimwambia haiwezi kutendeka.
and telling her it cannot happen. Yes, we are praying.
Ndio tunaomba, tunaamini kwa Mungu, lakini haiwezi kutendeka.
We are believing in God, but it can never happen. I thank God because he still answered their prayer.
Nashukuru Mungu kwa sababu bado alijibu maombi yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Many times when we pray,
Wakati mwingi tunapoomba
we allow doubt to reign our prayer life.
tunaruhusu shaka iweze kutawala maombi yetu,
And that's why we don't receive
Kile ambacho tunapaswa kupokea.
These are people who lived with Jesus.
Hawa ni watu waliokuwa wanaishi naye Yesu.
These are the people who are living through the times of trouble,
Hawa ni watu walikuwa wanaishi nyakati za shida, nyakati za mateso.
time of persecution. They needed God more than anybody else.
Walihitaji Mungu zaidi ya kitu kingine chochote.
They needed their prayers to be answered more than anything else.
Walihitaji maombi yao yajibiwe zaidi ya kingine chochote.
And now God is answering their prayer, and they are saying, no, it can't happen.
Sasa Mungu anajibu maombi yao na wanasema la, haiwezekani.
Why did we come to church?
Mbona tulikuja kanisani?
Why did we come to pray if we cannot believe it?
Mbona tumekuja kuomba kama hatuwezi kuamini? Haleluya.
Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu awabariki.
We are a powerful church.
Sisi ni kanisa lenye nguvu.
We are a spiritual church.
Sisi ni kanisa la kiroho.
We are miracle workers.
Sisi ni watenda miujiza.
We believe things and they happen.
Tunaamini vitu na vinatendeka.
But the devil will plant doubt in our life.
Lakini shetani atapanda shaka ndani ya maisha yako.
And because of that, we miss the point.
Na kwa sababu ya hiyo tunakosa hatua.
I want to tell you today,
Leo hii ningependa kuambia,
the disciples asked God, help us, teach us how to pray.
wanafunzi walimuuliza Yesu, tusaidie, tufundishe jinsi ya kuomba.
I have come to teach you how to pray.
Nimekuja kuwafundisha jinsi ya kuomba.
And my lesson is very brief.
Somo langu ni fupi sana.
When you pray, just believe it.
Unapoomba wewe amini, wewe amini, inaenda kutimia.
Just believe it. It is going to happen. People, if the disciples spent a lot of time the whole night praying,
Watu kama wanafunzi walitumia usiku mzima wakiomba,
and yet when God answered their prayer,
na bado Mungu alijibu maombi yao, hawakuamini.
they didn't believe it. What about us?
Je, sisi nasi?
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
So they told that girl,
Basi akamwambia yule mjakazi,
I think that was an insult. You are mad.
nafikiri hiyo ilikuwa ni dhihaka, wewe ni wazimu.
Amen.
Amina.
I don't know what she did, but the Bible tells us she kept on insisting, he is there.
Sijui alifanya nini, lakini aliendelea kuambia kwamba yupo pale, maombi yetu yamejibiwa.
Our prayer has been answered. So some disciples,
Basi wanafunzi wengine hawakuwa na imani, lakini mjakazi alikuwa na imani.
they didn't have faith, but just a maid had faith. Amen.
Amina.
We got to believe that God is real.
Tunastahili tuamini hiyo. Mungu ni halisi hakika, na chochote tunachoomba ni chetu.
And whatever we pray, it belongs to us. Whatever you pray for, you have it.
Chochote unaombea tayari uko nacho.
Don't allow the devil to put doubt in your heart.
Usiruhusu shetani aweke shaka moyoni mwako.
Just believe it.
Wewe amini.
I want somebody who can stand up and just believe it.
Nataka mtu ambaye anaweza kusimama na aamini.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So when now one of them who had a little faith,
Basi wakati mmoja wao aliyekuwa na imani ndogo,
this one did not insult the maid,
huyu hakumdhihaki yule mjakazi,
but he told the meeting,
lakini aliita mkutano.
I know what is happening.
Najua kinachoendelea sio yeye, lakini ni malaika wake.
It is not him, but it is his angel. Oh, God, help it.
Mungu nisaidie.
Why did they come to pray?
Mbona alikuja kuomba?
Why did they spend all this time praying?
Mbona alichukua muda wote huu kuomba?
Even when God answers their prayer, they still doubt God.
Hata kama Mungu amejibu maombi yao, bado wanamshuku Mungu.
You are here today because you believe in God.
Uko hapa leo sababu unaamini katika Mungu.
I have come to tell you, do not doubt God.
Nimekuja kukuambia usimshuku Mungu.
He will do it.
Atatenda,
He will do it.
atatenda,
He will do it.
atatenda.
If he doesn't do it now, he will do it tomorrow.
Kama hatendi sasa, atatenda kesho.
If he doesn't do it tomorrow, he will do it anyway.
Asipotenda kesho, atatenda kwa njia yoyote.
Hallelujah.
Haleluya!
We are a powerful church.
Sisi ni kanisa lenye nguvu.
We need to pray and we need to believe it.
Tunastahili tuombe na tuamini, inaenda kutendeka.
It is going to happen. We need to pray for the sick and they are going to be healed.
Tunastahili tuombee wagonjwa na wataponywa.
We got to pray for sinners and they will repent.
Tunastahili tuombee wenye dhambi na watatubu.
Pray for your family.
Ombea jamii yako, ombea majirani.
Pray for your neighbors. Don't be like these people.
Usiwe kinyume na watu
Like these people.
kama hawa watu.
They had an overnight prayer.
Walikuwa na maombi usiku kucha,
They wanted God to answer their prayer.
wakitamani Mungu ajibu maombi yao.
Now God has answered their prayer.
Sasa Mungu amejibu maombi yao.
And they are arguing.
na bado wanabishana.
Hallelujah.
Haleluya!
God wants to do something today.
Mungu anataka kufanya kitu leo.
God wants to bless somebody here.
Mungu anataka kumbariki mtu hapa.
God wants to do miracles here.
Mungu anataka kufanya miujiza leo, lakini ndani ya mioyo yetu tuko na shaka.
But in our hearts, we are doubting. God help us.
Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya!
God, Lord, teach us how to pray.
Bwana tufundishe namna ya kuomba.
Very simple.
Rahisi sana.
When you pray, just believe it.
Unapoomba wewe amini, inaenda kutendeka.
It is going to happen. You are not trying, but you believe it is going to happen.
Haufanyi majaribio, lakini unaamini kwamba inaenda kutendeka.
Amen.
Amina.
I have so many testimonies I
Nina ushuhuda mwingi sana wa kusema.
God will do it instantly.
Mungu anafanya mara hiyo hiyo.
I have told you many times, and I'll tell you again, because I want you to build faith.
Nimemwambia mara nyingi na nitamwambia tena, kama nataka mjenge imani.
Do you remember when my daughter was accused of assaulting somebody?
Unakumbuka wakati binti yangu alishtakiwa kwa kumdhihaki mtu?
They fought.
Walipigana,
They were neighbors and they were fighting because of the boundary.
walikuwa majirani, walikuwa wanapigania mpaka.
So I don't know what happened. I was in Eldoret. I was preaching. I was teaching there. And she's fighting back at home and she was arrested.
Sijui nini kilikuwa kinaendelea. Mimi nilikuwa Eldoret nikifundisha, nikihubiri, lakini kule nao wanapigana na aliweza kukamatwa.
So they called me and they told me the story.
Basi wakaniita, wakanipa ile hadithi.
Okay, I told them, okay, find something to bail her out.
Nikamwambia tafuteni kitu muweze kumtoa nje asifungwe ndani.
Then when I come, we'll see what we can do.
Nitakapokuja tutaona ni vipi tutafanya.
When I came, it was already too late.
Nilipofika ilikuwa tayari muda umeisha.
They had prepared charge sheet, that's how they call it.
Walikuwa wameshatayarisha mashtaka kotini.
It was Monday morning.
Ilikuwa Jumatatu asubuhi.
So we had to go to the court.
Ilibidi twende kotini.
So we went there.
Tukaenda kotini
All of us, my wife, the family.
sote, mke wangu, jamii yote.
And we wanted to hear what is going to happen, but still, I had faith in me.
Tukataka kusikia itaenda namna gani, lakini bado mimi nilikuwa na imani ndani yangu.
Maybe the rest had lost faith, but I still had faith.
Labda wale wengine walikuwa wamepoteza imani, lakini bado nilikuwa na imani.
So when the magistrate came,
Wakati yule jaji alikuja,
everybody ran in to secure front seat.
watu wote walikimbia waweze kupata viti vya mbele.
And my wife looked at me because I wasn't entering that courtroom.
Mke wangu akanitizama. Sasa mimi sikuwa naingia katika chumba hicho cha mahakama.
She said, what's wrong with you? Let's go and hear what they have to say.
Akasema si twende tusikie kila ambacho wanaenda kusema.
And I told her, no, I'm not going to come in. You just go listen
Nikasema mimi sitaingia mle ndani, wewe nenda usikilize,
and let me do what I know to do.
na mimi wacha nifanye kile ambacho naelewa kutenda.
I'm going to sit here and I'll continue praying.
Ninaenda kuketi hapa na nitaendelea kuomba.
While you are going on in the court, I will continue praying.
Wakati nyinyi mnaendelea kotini, mimi nitakuwa naomba.
Because I believe when you pray, believe it that God has done it.
Sababu naamini kwamba unapoomba, amini ya kwamba Mungu amekwisha tenda.
And I sat down there, and they were inside the courtroom.
Na mimi nikaketi pale chini, na wao wako ndani kotini.
And I bowed there and I started praying.
Mimi nikainama pale na nikaanza kuomba.
And I was praying scripture.
Nilikuwa nikiomba maandiko.
You know the Bible says, if somebody is taking you to court,
Unajua Biblia inasema kama mtu anakupeleka kotini,
try as much as you can to reconcile.
jaribu vile unavyoweza muweze kupatana.
That is the prayer I was praying.
Hayo ndio maombi nilikuwa naomba.
And within a short time, like a few minutes,
Na kwa muda mfupi sana wa dakika chache nilikuwa tu nikiangalia pale chini,
I was just facing down here. And I saw somebody standing in front of me.
nikaona kuna mtu amesimama mbele yangu.
When I looked up, it was my daughter.
Nilipoinuka juu, ilikuwa ni binti yangu.
And I asked her, what happened?
Nikamuuliza ni nini imefanyika?
You know, because of our prayer,
Unajua, kwa sababu ya maombi,
those prosecutors,
wale watu wa mahakama walichanganyikiwa,
they got confused. And they prepared two files
wakatayarisha faili mbili kwa mtu mmoja.
for one person. So when the magistrate looked at two files,
Wakati yule hakimu alitizama faili mbili, akasema nyinyi mbaya na nyinyi watu.
he said, what's wrong with you people? And he threw those files to Them, the police, and told them, go prepare another file.
Akawatupia zile faili zote kwao. Akasema endeni mtayarishe faili zingine.
And told my daughter, go home, come tomorrow.
Akaambia binti yangu, enda nyumbani urudi kesho.
Amen.
Amina.
And I said, thank you, Lord, this is my time now.
Nami nikasema asante Yesu, sasa ni wakati wangu.
I didn't waste time.
Sikupoteza muda.
I told her, show me that lady you fought with.
Nikamwambia nionyeshe yule dada mliyepigana naye.
And she took me to her.
Akanipeleka kwake.
She's the lady who fought me.
Huyu ndio dada tuliyepigana naye.
And then in front of her, I told this lady, have mercy.
Ni mbele ya huyu dada nikamwambia kuwa na huruma.
This girl is not a good girl.
Huyu msichana si msichana mzuri.
I know she fought you,
Najua alikupiga, lakini usijali, nitashughulikia hiyo.
but don't worry. We'll take care of it. I told her, okay, we'll come back to court tomorrow.
Nikamwambia ndio, tutarudi katika mahakama kesho,
But you know, you'll get nothing.
lakini unajua hautapata chochote.
So tell me what you want.
Basi niambie ni nini unataka.
And she told me, let me go talk to my husband.
Akaniambia wacha niende nizungumze na mume wangu.
I told her, you are not going to go by matatu. I'll take you there.
Nikamwambia hautaenda kwa matatu, mimi nitakupeleka hapo.
And I told my wife, you can look for matatu.
Nikamwambia mke wangu, wewe tafuta matatu,
You and the children.
wewe na wanao tafuta.
And she was mad.
Naye akakasirika, unafanya nini?
What are you doing? This lady, she's accusing our daughter. And I said, let me.
Huyu msichana anashtaki msichana wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So, to cut it short, we went home with her.
Basi kuifupisha,
The husband was still at home.
tukaenda nyumbani na yeye, mume wake alikuwa nyumbani.
He was sick, so he could not come to court.
Alikuwa mgonjwa, ndio maana hakuweza kufika kotini.
And so I just left them, and I sat a small distance. I told them, you talk and then let me know what's your decision.
Nikawapa nafasi yeye na mume wake, mimi nikakuwa mbali kidogo, nikamwambia zungumzeni alafu tutachukulia pale.
Few minutes she came back and she said, oh, we agreed that if you give us 5,000, that will be all.
Dakika chache akaja akaniambia, tumekubaliana ukitupa 5,000 mambo iko sawa, tutaridhika.
And I said, are you sure?
Nikamwambia una hakika?
I told her, okay, tomorrow morning I'll be here.
Nikamwambia sawa, kesho asubuhi nitakuwa hapa mapema asubuhi, nitawapeleka kotini
Early in the morning, I'll take you to court. And I'll have the 5,000.
na mimi nitakuwa na zile 5,000.
So quickly we fixed it.
Kwa upesi tukaitengeneza, nami nikamuongoza.
And I coached her. When you get into the courtroom,
Unapoingia katika chumba cha mahakama,
sit somewhere where the judge will be able to see you.
keti mahali ambapo jaji ataweza kukuona.
When he starts reading that file, you lift up your hand.
Anapoanza kuitana ile faili, inua mkono
And he's going to ask you, what is it?
na akakuuliza ni nini.
So now you can tell him that we have thought it over and we decided to just settle this thing at home because we are neighbors.
Akasema kwamba tumewazia hili na tumefanya uamuzi kwamba tuisuluhishe kinyumbani, sisi ni majirani.
That was the end of that.
Hiyo ilikuwa mwisho wa hiyo.
Something was done instantly.
Kitu kilifanyika mara moja pa.
Because he's a true God.
Sababu nilimwambia Mungu.
That is just one of many things that God has done instantly in my life.
Hiyo ni mojawapo ya mambo mengi ambayo Mungu amefanya mara moja ndani ya maisha yangu.
And therefore he's going to do it in your life.
Basi naye anaenda kutenda katika maisha yako, katika maisha yetu.
He's going to do it in our life. Don't be like those people in the book of Acts.
Usiwe kama wale watu katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
God is answering their prayer.
Mungu anajibu maombi yao,
And they are fighting within themselves.
nao wanapigana kati yao wenyewe.
You are mad.
Wewe ni wazimu, hujui unasema nini.
You don't know what you are saying. It is an angel.
Ni malaika.
I want to tell you today, we are not mad.
Nataka niwaambie leo, sisi si wazimu, sio malaika.
It is not an angel. God will do it in the name of Jesus.
Mungu atatenda katika jina chochote unachoomba, Mungu amini.
Whatever you pray, just believe it. Oh,
Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe.
shall we stand?
Tusimame.
We are a powerful church.
Sisi ni kanisa lenye nguvu.
We are powerful men and women of God.
Sisi ni waume kwa wake wenye nguvu wa Mungu.
Let's believe in prayer.
Wacheni tuamini katika maombi.
When we go to pray, let's believe that God will do it.
Kama unaenda kuomba, wacha tuamini Mungu atatenda.
Amen.
Amina.
You know, the way to approach God is very easy.
Unajua jinsi ya kumwendea Mungu ni rahisi sana.
There are people, for them to pray, they'll have to do so many things.
Kuna watu ili waweze kuomba watafanya mambo mengi sana.
Brother Groves was telling me of somebody, if you go for prayer, he will go back and wear suit and Tie so that he can come and pray for you.
Ndugu Brother waniambia mtu mmoja ukimwambia ni maombi lazima arudi avalie tai ndio aweze kuja kuomba.
There are people, when you ask to pray, they will put on robes, maybe white, green, or red, whatever.
Kuna watu ukiwaambia ni maombi wanavalia makanzu mengine mekundu, mengine meupe, mengine ya manjano.
But I want to tell you today, it is easy to approach God.
Lakini ningependa kuambia leo ni rahisi sana kumwendea Mungu.
When you are standing, look into Hebrew chapter 6.
Wakati umesimama, tizama katika Waebrania 6.
When you are standing,
Kama bado tumesimama.
look into Hebrew chapter, verse 6 of chapter 11.
Waebrania sura ya 11 zamani.
Somebody read for us.
Mtu atusomee.
Hebrews chapter 11 and verse 6.
Ibrania 11 mstari wa 6. Yasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amen.
Amina.
Just that.
Hiyo tu.
If you are seeking God, if you are praying, it's easy.
Kama unamtafuta Mungu, kama unaomba, ni rahisi.
Just believe that He is real.
Wewe amini yeye ni hakika
And He's going to reward those people who look for Him.
na anaenda kuwatuza wale ambao wanamtafuta.
Just that.
Hilo tu.
And we are the people of the name.
Na sisi ndio watu wa jina, tumeruhusiwa kuzungumza naye Mungu wetu.
We've been allowed to talk to our God. Three things are needed in order for us to go before God for prayer.
Mambo matatu yanahitajika ili tuweze kwenda mbele za Mungu kwa maombi.
Number one, it is God who will listen prayer.
Cha kwanza ni Mungu ambaye atasikiliza maombi kama ako pale.
If He's there, then number two is somebody who is praying.
Ya pili ni mtu anayeomba.
If somebody who is praying is there, and God who is listening is there, number three is the prayer, the words.
Kama mtu ambaye anaomba ako pale, Mungu ambaye anasikiliza ako pale. Ya tatu ni maombi, maneno.
Just speak it out.
Wewe ya nene, tamka.
Three things: God, you, and your words.
Mambo ni matatu: Mungu, wewe na maneno yako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu nataka uiamini.
And I want you to believe it. We are a powerful church.
Sisi ni kanisa lenye nguvu, sisi ni kanisa lililobarikiwa, lakini shetani ni mwongo,
We are a blessed church. But the devil is a liar. He plants doubt in our lives, in our prayer lives, that we don't get what we want.
anapanda shaka ndani ya maisha yetu, katika mipango yetu ya maombi, ili tusipate tunachotaka.
We are supposed to pray and get it there.
Tunastahili tuombe na tukipate pale, kama sio sasa na sasa, ni wakati ujao.
If not now and now, it is next time. He's a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
Lord, teach us how to pray.
Bwana, tufundishe namna ya kuomba.
And I'm teaching you a very short prayer.
Mimi nakufundisha maombi mafupi sana.
When you pray, just believe.
Unapoomba wewe amini.
Amen.
Amina.
Don't struggle doing so many things.
Usimenyane ukifanya mambo mengi.
Don't wear a robe.
Usivalie kanzu.
Don't. Okay. The list can go on and on.
Hiyo orodha inaweza kuendelea na kuendelea.
Amen.
Amina.
But if God is there, and you are there, and you have words to pray, it's good.
Lakini kama Mungu ako pale na wewe uko pale na una sauti ya kuomba, ni vyema. Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah. If you didn't know,
Kama haukujua,
you are a supernatural being.
wewe ni mtu ambaye si wa kawaida.
You can talk to heaven,
Unaweza kunena na mbingu
and heaven will hear you.
na mbingu itakusikia.
You can speak to the devil.
Unaweza kunena na shetani.
Not having dialogue
Sio kuwa na mawasiliano, ni kuamrisha.
is commanding. I don't encourage people to have dialogue with the devil.
Sihimizi watu wawe na mawasiliano na mazungumzo na shetani.
You know, some people will come here to pray, then they will fall down, start roaring, and then they will start talking and people will listen. And they will say, the devil is talking in her.
Unajua kuna watu wanaweza kuja hapa na wajiangushe chini waanze kugaagaa na baadaye waanze kuzungumza, tena watu wanasema kwamba shetani anazungumza ndani yake.
And many families, they have broken because of listening to the devil.
Na jamii nyingi zimevunjika kwa sababu ya kumsikiliza shetani.
Si mshasikia ati mtu aliongea kanisani akasema ati fulani ndio anaroga mwingine?
You have heard someone speaking in church saying so and so is always bewitching so and so.
Na ni wewe ni mjasiri kabisa kusema ati pepo iliongea ndani yake.
And with confidence saying that the demon spoke in them.
Siku gani shetani aliongea ukweli?
When did the devil speak the truth?
Labda kwenu inaongeaga, lakini
Maybe in your place they speak.
kwa kanisa la Mungu hakuna siku shetani aliongea ukweli.
In the church of God, there is no single day the devil will speak the truth.
Where are we?
Tuko wapi? Where are we?
Praise God, hallelujah.
Bwana asifiwe.
So I wanted to let you know,
Ningependa muweze kujua
prayer, it is not just praying for the sake of praying.
maombi sio kuomba tu kwa ajili ya kuomba.
We are talking to the Creator, the one who created us.
Tunazungumza na muumbaji ambaye alituumba sisi.
We are telling him what we want.
Tunamwambia tunachotaka
And we must believe it.
na lazima tuamini.
We cannot come and pray the whole night and waste time, and when God answers prayer, we don't believe it.
Hatuwezi kuja tuombe usiku kucha na Mungu anapoajibu maombi hatuamini.
Brethren, God help you.
Wapendwa, Mungu akusaidie.
God help us.
Mungu atusaidie.
Let's believe in God.
Wacha tumwamini Mungu.
When you pray, even if you haven't seen it, just go out believing it and telling people it is going to happen.
Unapoomba hata kama haujaona, wewe enda ukiamini na uambie watu inaenda kutendeka.
Amen.
Amina.
Tell people, I prayed for this, it is going to happen.
Mwambie watu niliombea hii inaenda kutendeka.
Believe it.
Amini.
Amen.
Amina.
Somebody say, praise the Lord.
Mtu aseme Bwana asifiwe.
Say it louder.
Sema kwa sauti.
Say it again.
Sema tena.
You are not ordinary person.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Your words
Maneno yako yana nguvu.
are powerful. Your prayers are powerful.
Maombi yako yana nguvu.
As long as you have been baptized in His name
Kama umebatizwa katika jina lake
and you have received the gift of the Holy Spirit,
na umepokea kipawa cha Roho Mtakatifu,
God lives in you and you are a God.
Mungu anaishi ndani yako na wewe ni Mungu.
Yeah, that's what the Bible says.
Hivyo ndivyo inavyosema Biblia.
So next time, from now, let's believe it, that it is going to happen.
Basi wakati mwingine tangia sasa, wacheni tuamini kwamba inaenda kutendeka.
From now when you pray, I want you to believe it.
Tokea sasa unapoomba, nataka uamini.
If it doesn't happen, you come on Sunday, tell me, Bishop, I prayed and it didn't happen.
Kama haitendeki, kuja Jumapili niambia askofu, niliomba na haikutendeka, nami nitakwambia kitu.
And I will tell you something. Amen.
Amina.
So remember to come and tell me.
Kumbuka kuja mapema. Kumbuka kuja uniambie.
Amen.
Amina.
God bless you.
Mungu awabariki.
Let's lift up our hands
Wacheni tuinue mikono yetu.
and thank God for making us special.
Tushukuru sana kwa kutufanya sisi maalum.
We are not like other people.
Sisi sio kama watu wengine.
No, we are powerful people.
Sisi ni watu wenye nguvu.
When we speak, heaven will hear.
Tunaponena mbingu inasikia.
When we command the demons, they will go.
Tunapoamrisha mapepo yatatoweka.
When we pray for the sick, they will be healed.
Tunapoombea wagonjwa wataponywa.
If we do not have any doubt in our hearts.
Kama hatuna shaka yoyote katika mioyo yetu.
So let's pray a prayer of rebuking the demon of doubt.
Tuombe maombi ya kukemea pepo ya shaka.
And God will bless us.
Mungu naye atatubariki.
Let's pray in Jesus' name.
Tuombe katika jina la Yesu.